Yes, karibu tena kwenye Youth Talk with the CEO. Leo tunazungumzia mada nyeti sana inayogusa maisha ya vijana wengi ama Watanzania wengi kwa ujumla, ikiwa inauliza je, mitandao ya kijamii ni chanzo cha maporomoko ya maadili kwa vijana ama kwa watu? Kwa sababu hapo unaweza ukawa unaitazama mtu mzima, mzazi, babu, kwa sababu sasa hivi wengi tuna access ya kupata simu janja. Kwa je, unafikiri kwamba ni mitandao ya kijamii ndio chanzo cha maporomoko ya maadili? Kwa wewe mtu mzima unaweza uka reflect miaka ile ya nyuma, kipindi mnaishi kabla ya kuenea kwa utandawazi na miaka hii hapa. Je, unafikiri ni chanzo? Na wewe kijana ambaye upo katika karne hii ambapo tumekutana na hii utandawazi ukiwa tayari umeshaenea, wewe unafikiri una maoni gani? Je, mitandao ya kijamii ni chanzo cha maporomoko ya maadili au sio? So maoni yako utadrop kwenye namba ya WhatsApp 0677851229, utatuma pale nami nitasoma, kwa sababu sasa hivi niko live kupitia MTV Tanzania. Kama hujasubscribe unaweza ukasubscribe, ukaacha comment yako na like, ukawa unanisapoti kijana mwenzio katika safari hii ya maisha na uwekezaji ambao tunaendelea kuufanya. So back in the session ambapo nitaendelea kuendesha kipindi hiki hapa, ikiwa nasema kwanza tufahamu kwanza maadili ni nini. Tulipata bahati ya kuongea na watu baadhi, lakini kwanza nianze mimi mwenyewe hapa studio. Je, maadili ni nini? Ama kwa ufupi, maadili ni msingi ya tabia njema katika jamii, ama ni namna ambavyo tunaongea, tunavyovaa, tunavyoheshimu wengine na tunavyofanya kazi ama tunavyofanya maamuzi sahihi katika maisha yetu ya kila siku. Yani maadili ni msingi ya tabia njema katika jamii, ni namna tunavyoongea, tunavyovaa, tunavyoheshimu wengine na tunavyofanya maamuzi sahihi katika maisha yetu ya kila siku. Sasa tukija upande wa pili, mitandao ya kijamii ni nini? Mtu mwingine anatumia hizi social media kwa jina la kimombo ama kimakonde wanasema social media, hizi Instagram, TikTok pamoja Facebook na mitandao mingine ambayo watu wanatumia Snapchat na mitandao mingine mingine. Hizi wanaita ni platform kama Instagram, TikTok na WhatsApp ambazo zinatuunganisha, zinatupa taarifa, burudani na hata fursa za kiuchumi. Kwa mfano, watu wengi sana wanafanya biashara mtandaoni na masuala mengine, lakini swali linakuja hapa, nisikilize kwa umakini mpenzi mtazamaji ambaye unanitazama hivi sasa, kwamba je, hizi platform ambazo nimezitaja hizo Instagram, Facebook na mitandao mingine ya kijamii zinatusaidia kujenga maadili bora au zinachangia kuzorotesha maadili hasa kwa vijana ama kwa Watanzania ambao wanatutazama hivi sasa? Kwa mfano, naweza nikatolea mfano vitu vichache ambavyo sisi tuna patikana navyo. Kwa mfano, leo tunaona vijana wanaiga maisha mtandaoni bila kujua uhalisia wake. Lugha na mavazi yanabadilika kutokana na influence ya content wanayoona, na wakati mwingine vitu ambavyo zamani vilionekana vibaya sasa vinaonekana kawaida. Vitu ambavyo walikuwa wanakemea wazee wetu wa zamani ni hivi sasa ndio inaonekana kama ni mtindo wa maisha ambao vijana wamechagua kuishi. So far mimi sijaelewa bado, kama tunaendelea, wewe ndio utanipa majibu kwamba je, inazorotesha ama inaendelea kumaintain maadili kwa vijana. Lakini pia tusisahau katika hayo mambo kwamba mitandao ya kijamii hii imewasaidia vijana wengi kujiajiri, kujifunza na kujenga brandi zao. Kwenye swala la kujiajiri, nafikiri hata mimi hapa ni mfano mzuri sana, wenyewe wanaita ushuhuda unaoishi, kwamba natumia mitandao ya kijamii katika kujijenga, kujenga brandi, kujifunza na kujiajiri. Sio mimi tu, kuna watu tunaona kama ni comedians, sasa hivi wanaingiza vipato vikubwa, content creators, Vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na vijana wanapata nafasi kwenye hizo social media katika namna nzuri. Hivyo basi, kabla sijamaliza mjadala huu hapa kwenda kuwasikiliza maoni, basi kwa sababu na pande mbili nzuri na mbaya, sasa tunaenda moja kwa moja mtaani tukapate kusikiliza maoni ya vijana ambao wamepata fursa ya kuchangia maoni haya moja kwa moja. Kumbuka hii show inaruka live kupitia MTV Tanzania. Mimi ni Moses Raphael ambaye nakuletea mwamba wa kule kusini Mtwara, au sio? Tunaendelea kukiwasha. Kama huja subscribe basi subscribe hapo, kuweka support yako ni muhimu sana katika chaneli hapa ili kuikuza na kuwafikishia watu wengine mambo mazuri kama haya na mwisho wa siku basi iwe ushuhuda wa kusema kwamba tulimuona kipindi anaanza, kwa sababu juhudi huongeza maarifa. Basi moja kwa moja without kupoteza time yoyote, basi sikiliza vijana, na huyu hapa anayeanza ni Madam Fifi kutoka Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini, Zanzibar. So let's go.
Kwa majina ninaitwa Flora Obedi Ntigogoza, ni kijana muumini katika Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini hapa Zanzibar. Kwa maoni yangu mimi nasema mitandao ya kijamii inasaidia kukuza imani ya Kikristo kwa kijana na sio kupunguza au kuharibu, bali inamjenga. Kuharibika kwa kutokana na tabia yake mwenyewe kijana, lakini kama kijana kweli anawiwa na kazi ya Mungu na kujifunza zaidi mambo ya kimungu, mitandao ya kijamii itamsaidia kukuza zaidi imani yake na sio kuivunja, kwa sababu sasa hivi tuna Biblia soft copy kwenye mitandao naipata, mahubiri mbalimbali na ibada. Ikitokea labda umemiss kwenda kanisani kutokana na majukumu au matatizo ya kiafya, ukiwa tu nyumbani au katika sehemu yako ya utafutaji, unaweza ukajifunza kuhusu neno la Mungu.
Basi asante sana kwake kwa maoni mazuri ambayo ameyatoa. Basi moja kwa moja tunaliunga alafu baadaye tutakuja kusama hapo ni namna gani ambavyo maoni haya moja kwa moja yalivyopenya kupitia mpaka hapa. So let's go.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watu wa Mungu. Kwa majina anaitwa Gilbert Chiundo, ni muumini wa kanisa la Kristo Anglikana hapa Mkunazini Zanzibar. Kuhusu mitandao ya kijamii kuwa inaporomosha au kuharibu maadili ya Kikristo, kwangu mimi naona si kweli, kwa sababu mitandao ya kijamii inaturahisishia sisi Wakristo kupata taarifa au kupata miongozo ya kuhusu dini yetu au imani yetu, kwa maana kuna magrupu yameundwa kama WhatsApp, Facebook kwa ajili ya Wakristo, makundi mbalimbali, unakuta makundi ya Kikatoliki, makundi ya Kisabato, makundi ya keki na makundi mengi mengi ya kikanisa ambayo yameundwa kwa ajili ya mitandao ya kijamii ili waumini wao waweze kupata taarifa kutokana na taratibu zao. Kwa hiyo kwa upande wangu naona mitandao ya kijamii inasaidia sana kupata kutuongoza sisi Wakristo na sio kwamba inatuharibu, ila kama watu watatumia vibaya mitandao ya kijamii ndio tunaweza tukasema kuwa mitandao ya kijamii inaweza ikaharibu au kuporomosha maadili ya Kikristo. Lakini kwa upande wangu sidhani kama inaweza kuporomosha au maadili ya Kikristo, kwa sababu hata humo kwenye mitandao ya kijamii unakuta mambo hapo mbalimbali zimetengenezwa kwa ajili ya Wakristo waweze kupata huduma za kiroho zaidi endapo wanakosa muda wakiwa katika majukumu yao, katika kazi zao. Unakuta mtu mwingine amiliki tenzi, mwingine amiliki Biblia, mwingine amiliki vitabu vya nyimbo, lakini unakuta wameziweka app katika mitandao ya kijamii ili mtu aweze kuzipakua na kuzipata na kutumia na kujiwekeza zaidi kwa Mungu.
Yes, kabla tujaendelea na maoni yanayofuata, basi tuendelee kusubscribe, kulike na kucomment, kuonyesha support yako. Unaweza ukashare kwa watu wengine zaidi clip hii ama video hii, na wengine wakiendelea kuburudika kama unavyoburudika wewe, ama kuelimika kama unavyoelimika wewe, kuonyesha support yako moja kwa moja. Basi tunaendelea.
Mitandao ya kijamii ni chanzo cha kuporomoka maadili ya Kikristo kutokana na matumizi tunavyotumia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii imewekwa kwa mahususi kwa manufaa ya sisi wenyewe watumiaji. Mfano, Unaweza ukatumia kwa njia ya kibiashara au maana sasa hivi imekuwa mtu mwingine anafanya biashara kwa njia ya mtandao, lakini sisi wenyewe tumekuwa tuna matumizi mabaya. Inaweza ikatokea sehemu imetokea ajali, badala ya kwenda kusaidia yule mtu, wewe unatoa simu na kuanza kuchukua video, kisha baada ya hapo upate cha kuposti, wakati kitu hicho ambacho hakitakiwi kufanywa hivyo. Inatakiwa msaidie yule mtu ili uweze kujua kwamba nini kinachotokea. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa ni watu ambao tunaishi yani pasipokuwa na hofu ya Mungu. Unafanya tu kitu ni mradi kwa haina manufaa kwako, ila unafanya tu unaonekana kwamba umeweza kuposti lile tukio, lakini ukiliangalia kiundani zaidi kimungu, kiimani halina faida yoyote ile. Haya, unakuta mtu unajichukua video ambayo inakuwa haistahili, unaiposti kwenye mitandao ya kijamii, yani pasipokuwa na hofu ya Mungu. Mimi binafsi naona mitandao ya kijamii kiukweli imekuwa ni chanzo kikubwa sana kuporomoka kiimani.
So hayo ni maoni baadhi ya vijana. Basi naendelea kumalizia maoni ya kijana mwingine hivi sasa. Nikushukuru sana wewe ambao unaendelea kufuatilia mpaka sasa hivi. Shout out sana. Basi ukiendelea hapo ukagonga like, ukacomment chochote, basi kwangu itakuwa ni kama kwa neema, au sio? Basi tunaendelea kumsikiliza, na huyu hapa ni kijana mwingine pia ametoa maoni haya yafuatayo.
Majina ni Joel Miavu. Mitandao ya kijamii imepelekea poromoko kubwa ama poromoko mbalimbali katika ukuaji wa dini yetu ya Kikristo. Mojawapo ni mavazi. Vijana wengi wamekuwa wakikopi mitindo mbalimbali katika mitandao ya kijamii na kuweza kuileta katika nini? Katika upande wa dini yetu. Hivyo basi na kupelekea kuonekana kwamba vijana hawana nidhamu na kuonekana kwamba dini yetu imekosa maadili kulingana na nini? Kulingana na mavazi yasiyofaa katika nini? Katika hekalu. Hivyo basi tungeomba kuwashauri vijana wenzetu waweze kutumia mavazi yanayostahiki na yanayofaa katika nini? Katika hekalu, ili kusudi tuweze kumpendeza Bwana Mungu wetu na kuweza kuleta utukufu katika mambo yanayotuzunguka na kuweza kupata mafanikio. Hivyo basi ningependa kuwashauri watumie mavazi ambayo yanastahili ili kusudi tuweze kufanya vipi? Kuweza kufanikiwa katika mambo tuyatarajiayo. Yangu ni hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunashukuru sana kwa wote ambao wanaendelea kutoa maoni yao kupitia akaunti zetu, kupitia wale watu wanaotumia Instagram kwenye grupu letu pale, pamoja na zile comment kwenye posti ya hii podcast. Maoni yenu tunasoma vizuri hapa hapa, na wale watu ambao wamejoin kututumia ujumbe kupitia namba ambazo zinapita hapo chini, kupitia WhatsApp namba 0677 85 95 12 29. Tunashukuru sana na tunafurahi kuwaona pia. Niwape shavu wale watu wote subscribers wapya ambao wamepatikana kupitia video hii hapa. Tunashukuru sana kwa mchango wenu na kutoa na kututhamini, kuonyesha thamani yetu na kutupandisha juu zaidi ya vile ambavyo tulikuwepo, kwa sababu moja si sawa na sifuri. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Basi mimi niendelee kupiga stori nanyi kupitia mada yetu. Sasa hapo kwenye kusama hapo mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi bana. Kwa hiyo sasa vijana, jibu linaweza kuwa ndio wala hapana, moja kwa moja. Yaani jibu haliwezi likawa kwamba mitandao inaharibu ama mitandao inatupatia faida, kwa sababu kwenye faida pia kuna hasara, na kwenye hasara nyingi sidhani kama kuna faida. Sijajua. Of course, yani hapo kuna kwenye faida kuna hasara, Na kwenye hasara sidhani kama kuna faida, kwa sababu hasara ni hasara siku zote. Japo inawezekana kuna hasara zingine zinawezekana zikawa faida kwa namna nyingine. Labda umenunua nyanya mbovu, zile ni za hasara kwa muuza duka, lakini zikawa faida kwa mlisha mifugo, akatumia nyanya zile kulishia kuku na kuku akaendelea kuwa bora zaidi. Basi mitandao ya kijamii ni chombo kinaweza kujenga ama kubomoa, kutegemea vile ambavyo wewe mtazamaji wangu unanitazama sasa hivi utakavyokuwa tutaamua. Basi sasa mi naomba tuwe smart users katika mitandao yetu ya kijamii, tuchague content nzuri za kuzitazama. Huu ni ushauri kwa sababu sikupangii maisha wala namna ya mtindo wako wa maisha, kwa sababu naelewa kuna watu wengine sivyo ambavyo wanataka waishi, lakini sema tu mazingira na namna ya maisha ambavyo yamemweka kwenye zile struggle for existence, akajikuta anadondokea kwenye mazingira kama hayo. So lakini tu follow watu ambao wanatujenga. Of course unaweza ukatufollow MTV Tanzania, kwa sababu tutakuwa tunashusha madude hapa, namna ya kutengeneza biashara yako ikawa katika muonekano mzuri, kukuza akaunti zako za Instagram, Facebook na mitandao mingine yote ya kijamii, na namna gani ambavyo unaweza ukaseti vitu vingi sana. Kwa maadili ni mengi sana hapa MTV Tanzania, na pamoja na wale kuna social influencers wapo ambao wanajenga watu. Unapata time namna kumanage hela yako na vitu vingine, kwa sababu hapa pia vipo vipindi kama hivyo ambavyo vinasaidia pia. Na kitu kingine, inabidi tuwe na mipaka ya matumizi ya mitandao yetu ya kijamii. Hatupangiani, lakini ni vyema kuwa na mipaka kwa sababu kuna vitu vingi. Kama huja view video hapo chini, niliweza kuweka utatambuaje account feki ama link feki, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanalalamika kutokana na wizi wa mitandao. So kama hujaangalia hiyo clip, ingia pale kwenye channel yetu, pia unaweza ukaitazama, ukanufaika na elimu. So na zaidi ya yote bana, mimi nataka tukumbuke sisi ndio tunadhibiti mitandao, si mitandao inatudhibiti sisi, kwa maana wewe ndo una decide sasa hivi niangalie kitu gani. Na almost kuna kitu kinaitwa algorithm katika mitandao ya kijamii. Kwa wale wataalamu wa mitandao ya kijamii, social media, wanaweza kaelewa hapa kwamba kile ambacho una search mara nyingi ndio kitu kinachoappear kwenye top of screen yako, ndio wale wana recommend video. Ndio maana video ambazo mimi napenda kuzitazama ama nikifungua video 15 nakuta zote zina mfanano, ambazo zina tofauti na wewe katika simu yako. Kwa hiyo katika ile kitu kinaitwa algorithm, kwa sababu wale watengeneza mitandao ya kijamii hawataki wewe utoke ufanye mishe zingine katika hali ya kawaida, kwa sababu unapoendelea kutumia bando lako kwenye mtandao mmoja, wao unaongezea faida zaidi. So inakuwa hivyo, kwa watakuletea video ambazo utapenda, unashangaa tu muda umeenda nusu saa mpaka bando linakatika, kama ndo upo kwenye unlimited katika mtandao ule pendwa ambao kama mimi naotumia, basi unakuta sasa unasahau kabisa kufanya mambo mengine, muda wote unakuwepo kwenye nini, kwenye mtandao. So asanteni sana kwa kuungana nasi kwenye Youth Talk Show. Usisahau kushare, kucomment na kusubscribe na kutuambia maoni yako, kwa sababu bado nitajibu komenti zako after this podcast. Bado tutaendelea kuchati na tutaendelea kuwa wana vile vile, tunapiga story na kushauriana. Unaweza ukanishauri ni namna gani ya kukiendesha kipindi na mambo mengine ambayo yanafananiana na hayo katika hali ya kujenga zaidi. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Mwamba Simba, nikiwa naendelea kunguruma kupitia maeneo haya hapa. Sijataka niweke katika namna fulani hivi, acha iende katika normal tone. Ni Moses Raphael ambaye anakuletea. Kumbuka mimi ndiye CEO wa kipindi hiki hapa The Talk. So tunaendelea kupiga story mpaka wakati mwingine. Hii ni sauti ya vijana na vitu vingine, kwa sababu vijana hii ndo jukwaa lao la kutoa yao ya moyoni.
Nami nikushukuru sana ikiwa kama mpaka dakika hii ukiwa unaendelea kunitazama bila kuskip wala kutoka na kurudi tena, ukawa mtu mwaminifu sana katika video hapa. Mimi nikushukuru sana mpaka wakati mwingine, mpaka sasa niseme kwaherini. So let's go.